Weka vitu hapo na ulale.
Sasa hili ni balaa zito kwa upande mzima wa Naomi, kwa sababu tayari ndo mambo hivyo yamekwenda kuharibika moja kwa moja. Sasa simu imeshakwisha kupokelewa, manake hapo kwa mzee Tanu hapo lazima kile kitu ambacho amekuwa kikiwaza siku zote kimekwenda kujili na kimeweza kutokea. Sasa labda nikukumbushe tu ni kwamba mara tu baada ya huyu Naomi kuweza kurejea na baadaye akajikuta akiwa na love bite shingoni, kisha akamwambia mzee Tanu kwamba anaomba kidogo aweze kuelekea kwa rafiki yake, na baadaye moja kwa moja akawa ameondoka. Sasa kule kwa rafiki yake ndo hivyo tena, ndo huku huku ilikuwa ni mara ya pili pia kwa upande mzima wa Zumba, alikuwa ameweza kumuita tena aweze kuja kwa awamu nyingine tena kuweza kuhakikisha wanafanya mambo yao tena. Sasa hii imekuwa ni kujirudia rudia tu, na yote ni kwa sababu Zumba kuna vitu ambavyo kiufupi hataki kabisa kuweza kuviletea. Kumbuka kabisa ni kwamba sababu kubwa ambayo inamfanya Naomi aweze kuja hapo ni kwa sababu Zumba na Naomi, Zumba ameweza kumsomesha Naomi pindi akiwa bado anasoma, kwa hivyo kuna namna Naomi hawezi kuleta ugumu sana. Kiufupi wanawake kuna namna ambavyo ukimsaidia sana hata kama akiolewa basi unakuwa unaenda tunajichapia tu, inakuwa ni rahisi kinoma noma. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, kimsingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unakubali na kupenda tamthilia hii. Na moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network, kisema pekee ambao unazungumza uchambuzi kwa kina, nikikufahamisha matukio mengi, lakini kubwa zaidi ni kufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri. Sasa hapa karibu nitakufahamisha mengi zaidi. Tukianza uchambuzi moja kwa moja mwanzoni kabisa mwa tamthilia hii, kitu kikubwa ambacho tulipata nafasi ya kuweza kukiona ni mkono wa Semeni ukiwa pale umeinuka kwa juu. Sasa ni ukweli ni kwamba hii ni movie kama unavyoona, lakini hakuna uhalisia wowote ule ambao tunauona kabisa, yani kama vile upo kabisa. Tukiangalia hivi tuko tunaona kabisa ni mkono wa mtu mzima kabisa. Unajua kabisa inakuwa ni ngumu sana kuweza kuigiza. Usikute na huo mkono ni wa mamba mwenyewe Jiga, director mwenyewe ambaye ameweka hapo mkono ili kusudi uweze kuwa hivyo, maana mkono ni mweusi kweli kweli. Sasa mambo ni moto kweli kweli na mambo yanazidi kunoga, ambapo kwa sasa mamake mdogo na Semeni, mamake mdogo na huyu ambaye ni tunajua kabisa Semeni alifariki. Sasa nimemtaja hapa kwa sababu nimetoka kuongea naye juzi hapo, kwa hivyo nimemtaja hapa. Sasa tunajua kabisa na tunafahamu kabisa kwamba kwa upande mzima wa Semeni alifariki, ndio hivyo tena, yeye alizikwa vizuri kabisa. Lakini pia kwa upande mzima wa Abigaili, huyu ambaye ni mama yake na Suzi, ndio hivyo tena, mkono wake ndio hivyo. Sasa tumeambiwa kwamba ni mzoga, lakini ukiangalia ule mkono sio wa mzoga kabisa, yani ni kama vile I say ni balaa balaa. Lakini another time inabidi katika tamthilia zetu za kibongo tuongeze uhalisia zaidi kwa kutengeneza vitu. Unajua kwa upande wa wenzetu wanapotengeneza movie huwa wanatumia makeup kutengeneza kitu kinaonekana kimeoza kabisa. Kwa hivyo mkono ilibidi pia uweze kufanyia makeup fulani hivi ili kusudi uonekane umeoza, lakini yote kwa yote ni kwamba kwa lengo zima la kuweza kuleta burudani zaidi. Sasa huyu mamake mdogo na Suzi kaelekea nyumbani kwa kule nyumbani kwa kina Sandra. Sasa kule nyumbani kina Sandra pia kwa sababu ni majirani, kwa hivyo kaenda kuwapasha habari, kuwafahamisha juu ya kile kinachoendelea. Lakini kibaya zaidi ni kwamba wakati anafika kule tumeweza kuambiwa kitu kipya kabisa ambacho kiufupi kimekuwa ni kipya kwa upande wetu, kwamba Suzi ana matatizo ya akili, yani ni mgonjwa wa akili, kitu ambacho kiufupi kinakuwa akiingia akilini kabisa kwa sisi watazamaji, kwa sababu tunajua kabisa Suzi kafanya yote hayo kwa sababu ya swala zima la mapenzi, kamuua mama yake kwa sababu anajua kabisa mama yake alikuwa akimzuia sana asiendeleze mipango yake ya kuweza kuolewa na John. Kwa hivyo aliona ni kama anamzuia, lakini pia alikuwa ameshakwisha kujua baadhi ya siri ambazo zimeshakwisha kujua, kama vile alivyoua wale vijana, lakini pia mambo mengi sana alihusika, hasa kwa upande mzima wa Tina kumuua. Kwa hivyo ni vitu vingi kwa kweli. Kwa namna moja au nyingine, kiukweli kwa haya yote ambayo kwa upande mzima wa Suzi kwa yote aliyofanya, ni kweli tunaweza tukaamini kwamba ana matatizo ya akili. Kwa asilimia kubwa tunaweza tukaamini, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kufanya hayo yote alafu kisha akawa na amani moyoni mwake. Yani kwa jinsi ambavyo alivyokuwa akiwaua watu na nini na nini, akiratibu mipango mizima ya utekaji, kumteka Winnie. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiufupi wakifikiria walikuwa wanaona kabisa kwamba hapo kuna ukweli ambao unaokuwepo zaidi na unaweza ukawa upo ndani ya ukweli huo. Kwa hivyo moja kwa moja hapo kuna kaasilimia fulani hivi ambako kana kuwemo. Kwa hivyo hili ni balaa zito. Kwa hivyo kwa sasa hivi kwa upande mzima wa Sandra kashapata taarifa kwamba Suzi ni ana matatizo ya akili. Kwa hivyo kwa namna moja au nyingine atakuwa anafanya namna ya kuweza kuishi naye vizuri, kuweza kuona ni namna gani hasa ambavyo wanaweza kaa poa na nini maisha mengine yakaweza kuendelea. Lakini bado mambo ni mazito kinoma noma, kwa sababu ukizingatia hayo Bado kibarua ni kizito kwa upande mzima wa Suzi, kwa sababu kwa mazingira hayo inaonekana wazi kwamba huko mbeleni lazima atakutana na mkono wa sheria ambao utakuwa mkono mzito sana. Sasa kuna pointi ambazo tukija katika segment za mwisho kabisa ambapo tuje tumuongelee King, ambapo sasa kwenye King hapa tutazungumzia vitu vingi sana, lakini pia tutakufahamisha matukio ambayo aidha ulikuwa huyafahamu. Katika matukio yajayo tutakufahamisha pia, lakini pia kwa upande mzima wa King, kama unavyojua King kwa sasa ametoka jela, na kama ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa ukifuatilia hapa Bongo Movie Network, nilikufahamisha kwamba kitu ambacho pekee kwa upande mzima wa Winnie atajutia sana ni kuweza kumpeleka jela, na atapanga mipango ya kuweza kumtoa, lakini ndio hivyo King kashatoka. Sasa King na yeye kwa sasa ameandaa mipango mzima. Sasa je, unafahamu ni kipi hasa kinachokwenda kujiri? Kama ulivyoona kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Suzi alipigiwa simu na King aweze kuelekea kule wakutane sehemu fulani. Sasa kitu ambacho alikihisi huyu ambaye ni Suzi kwamba anataka kumkamatisha ni kitu ambacho ni cha ukweli na uhalisia kabisa, kwa sababu tulikuwa tushaona kwamba kwa upande mzima wa King alikuwa ameshawasiliana na polisi wale na nini kila kitu. Kwa hivyo kinachokwenda kujiri hapo ni kwamba huyu ambaye ni Suzi anakwenda kukamatwa, yani lazima aweze kukamatwa moja kwa moja. Sasa tuje katika segment ya mwisho sasa tuweze kumaliza. Je, hapa kwa upande mzima wa Naomi, je, simu itapokelewa au haitapokelewa? Sasa nakuibia siri hapo, simu haitapokelewa na penzi litaendelea vile vile kusudi movie yaweze kuendelea na kuwa na uhondo, kwa sababu kama akipokea simu basi movie itaisha kesho. Ni balaa zito kinoma noma. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda saa mwingine. Sasa kwa mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma. Hatimaye siri imeweza kufahamika, hii ikimaanisha kwamba Suzi ndiye aliyemzika mama yake na sehemu pekee alipomzika ni sehemu hiyo, kwa hivyo ameweza kupafahamu. Ni kitu ambacho hakukitarajia kabisa, ila tu alijua labda kwamba kuna mzoga aidha wa mbwa au wa mnyama yoyote yule ambao ulifukiwa hapo. Hakujua, hakufahamu kama hii ingeweza kujiri, yani kama binadamu ndiye aliyefukiwa hapo, ni kitu ambacho hakukifikiria kabisa. Sasa mara tu baada ya kuweza kupiga jembe mbili jembe tatu, anainua mkono wa binadamu, kitu ambacho ni balaa zito kinomanoma. Sasa je, swali kubwa ni kwamba je, ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri? Kumbuka ni kwamba inabidi hapo basi aweze kupelekwa jela, kama ni vipi huyu ambaye ni Suzi aweze kupelekwa jela. Kwa hivyo moja kwa moja tukio hili linakwenda kuibua maswali mazito sana, mambo mengi sana yanakwenda kufika mwisho katika upande wa Suzi, na huu ndio mwisho mzima wa Suzi na hatima yake ya yeye kuweza kufika katika mikono ya polisi na kuweza kufungwa kwa kosa la kuweza kufanya mauaji ya mama yake. Kwa Kwa hivyo hili ni balaa zito kinomanoma. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, ya msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unakubali kuenda msalafu, kisha nikwambie tu kwamba hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwa upande wako binafsi kwamba je, unahisi ni adhabu ipi ambayo inamstahili Suzi kwa sasa, kwamba je, aweze kufungwa kifungo cha maisha au aweze kuhukumiwa kunyongwa kwa kosa la kuweza kuua? Ni kipi hasa ambacho kwa upande wako unakiona ni sahihi aweze kufanyiwa Suzi? Adhabu gani ambayo inamfaa aweze kufanyiwa? Niambie kwenye comment hapo, alafu kisha bonyeza neno subscribe. Basi nichukue nafasi hii nikualike, huu ni uchambuzi kwa kina na hapa unazungumza uchambuzi. Kwa hivyo karibu tuweze kuanza uchambuzi. Tutaanzia mwanzoni kabisa ni kufahamisha yale ambayo ulikuwa uyafahamu, lakini pia nikujuza ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri. Sasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni mwanzoni kabisa, kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Winnie. Winnie kama unafahamu tayari alishakwisha kumpeleka polisi kwa upande mzima wa King. Sasa cha ajabu ni kwamba King kuna pointi ambazo zimeonyesha wazi kwamba inabidi waweze kumwachia kwa sababu kesi ambayo aliyoitwa na namna ambavyo alivyokuwa anajidefend, lakini pia akikumbuka yeye kipindi kile ndiye aliyepiga simu polisi. Ukiangalia mazingira hayo utagundua kabisa moja kwa moja kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa au limekwenda sawa. Kwa hivyo moja kwa moja inabidi waweze kumwachia aweze kufika mtaani na kuweza rasmi polisi wao wenyewe waweze kuanza uchunguzi. Sasa ukiachana hao ni kwamba kuna kitu kipya hapa ambacho kipo kwa upande mzima wa Winnie. Sasa kwa upande mzima wa King anatoka jela, anatoka polisi. Sasa ujio wa kutoka polisi akiwa hajapata msaada wote ule, aidha kwa upande mzima wa Winnie mwenyewe au kwa upande mzima wa Sandra, akiwa hajatoa msaada wote ule, hii inaashiria wazi kwamba King pia ni mtu ambaye inabidi aweze kuwa na misimamo yake. Kwa hivyo hii pia itazidi kumuumiza sana kwa upande mzima wa Winnie, kwa sababu ni vile matarajio yake alijua labda kama akikamatwa basi inabidi aweze kupelekwa jela, aweze kufungwa, lakini imekuwa ndivyo sivyo, kitu ambacho kinakwenda kuibua hisia nzito sana, kwa sababu ataona ni kama alikosea sana, bora hata asingempeleka, kwa sababu kama mtu ameenda alafu kisha akatoka, imagine unamshtaki mtu unampeleka akafungwe, alafu kesho unamkuta mtaani, lazima kuna vitu utajiuliza swali sana, na unakuwa unatamani walau hata ukamuulize maswali kwamba vipi, imekuwaje kuwaje ndugu yangu, lakini inakuwa ni ngumu tena, kwa sababu tayari uhusiano wako na yeye unakuwa haupo, unakuwa sio mzuri. Sasa hicho kitu ndicho ambacho kimechotokea moja kwa moja, ndio ambacho kilichojiri. Kwa hivyo moja kwa moja kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Suzi, ambaye ni Winnie, itakuwa ni ngumu sana kwa yeye kuweza kufanya jambo lolote lile, kwa sababu ndio hivyo kashamkosea, kashampeleka polisi. Lakini pia kama unavyojua hisia tu ndio hivyo mambo yanavyokwenda. Sasa kitu kingine pia ambacho kilichokuwepo pale ni kuwa ni swala zima la huyu ambaye ni Naomi. Naomi bana alikuwa amepigiwa simu na mchepuko wake. Sasa hivi kana mchepuko mwingine, kwa hivyo kidogo pale aweze kufahamika, lakini baadaye akameweza kufanikisha kuweza kuepuka huo msala. Ndio maana kama ulivyoona alipata pale kushukuru kwamba kidogo nikamatwe. Kwa hivyo mzee Tano hapo kazi anayo, yani mzee Tano hapo ni kama anapoteza muda, kwa sababu huo ni binti ambaye kiufupi ana mambo mengi na anamuona kama mzee Tano ni mtu tu ambaye anampatia pesa. Sasa kuna vitu viwili ambavyo vipo kwenye maisha. Unajua ukimpenda sana mdada alafu yeye akaonekana kwamba yani kuna dalili unaziona tu kwamba huyu ananipenda kwa sababu nina pesa, basi hapo jua kabisa hakuna penzi lolote. Lakini kama akikupenda kwa kitu kingine kabisa, aidha jinsi ulivyochangamka na uhusiano wenu, labda mazoea mlionayo na nini, akakupenda tu from nowhere, lakini sio kwa wewe ukiangalia kabisa, ukichakata akili hauoni kabisa kwamba pesa ikichukua nafasi hapo, kunakuwa na nafasi kubwa ambayo ipo. Lakini kwa upande wa Naomi kafata pesa hapo na maisha mazuri, lakini hana mapenzi yote yale. Kwa hivyo kurudiana na Zumba au kufanya chochote kile inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu yeye anakuwa amebezi kwenye pesa. Lakini pia wenye pesa pia hawana time na mpenzi, ndio maana inabidi muda kama ulikuwa kijana, basi umtafute mpenzi wako mkiwa vijana, alafu muoane mfike mbali, kuliko ukiwa na pesa alafu uanze kutafuta, inaweza kukusumbua kidogo. Kwa hivyo huo ni ushauri wangu mimi Mr. Bongo Movie Network. Sasa kwa upande mzima wa Suzi mwenyewe muhusika, Suzi kwa sasa ana pressure nyingi sana na hajui afanyeje kwa sasa, kwa sababu maisha ni kama vile hayaelewi. Kila kuni kwa sasa inayoshika ni kama inaelekea kukatika, na hii ni kweli kwa sababu ndo kwanza tayari kule mambo yashaharibika. Lakini pia kwa kukamatwa kwa King hapa pia ana wasiwasi mkubwa sana kwamba aidha anaweza akatajwa. Kwa hivyo ndio wasiwasi mkubwa sana ambao alionao, na pressure kubwa sana, lakini pia hajafahamu kwamba King kakamatwa kwa sababu ya nini, ni kipi hasa ambacho kilichosababisha aweze kukamatwa. Sasa wakati ataelekea kwa King atapata taarifa pia tena huko nyumbani mambo ni moto. Kwa hivyo hapo atazidi kuchanganyikiwa kabisa. Ule wakati ambao watu wengi sana waliusubiri, ambao ulikuwa ni wakati ambao sasa wa kuweza kushuhudia sasa mtu kama huyu anapata mambo gani, basi ndio huu hapa. Ule wakati ndio huu hapa sasa. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kwa unakubali tamthilia, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha unadondosha maoni yako hapo chini. Hakikisha nikwambie, huu ulikuwa ni uchambuzi kwa kina. Basi tukutane katika hatua inayofuata. Asante kuweza kuwa na mimi. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma. Hatimaye siri imeweza kufahamika, hii ikimaanisha kwamba Suzi ndiye aliyemzika mama yake na sehemu pekee alipomzika ni sehemu hiyo, kwa hivyo ameweza kupafahamu. Ni kitu ambacho hakukitarajia kabisa, ila tu alijua labda kwamba kuna mzoga aidha wa mbwa au wa mnyama yoyote yule ambao ulifikiwa hapo. Hakujua, hakufahamu kama hii ingeweza kujiri, yani kama binadamu ndiye aliyefikiwa hapo, ni kitu ambacho hakukifikiria kabisa. Sasa tu baada ya kuweza kupiga jembe mbili jembe tatu, anainua mkono wa binadamu, kitu ambacho ni balaa zito kinomanoma. Sasa je, swali kubwa ni kwamba je, ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri? Kumbuka ni kwamba inabidi hapo basi aweze kupelekwa jela, kama ni vipi huyu ambaye ni Suzi aweze kupelekwa jela. Kwa hivyo moja kwa moja tukio hili linakwenda kuibua maswali mazito sana, mambo mengi sana yanakwenda kufika mwisho katika upande wa Suzi, na huu ndio mwisho mzima wa Suzi na hatima yake ya yeye kuweza kufika katika mikono ya polisi na kuweza kufungwa kwa kosa la kuweza kufanya mauaji ya mama yake. Kwa hivyo hili ni balaa zito kinomanoma. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unakubali kwenye tamthilia, hakikisha nikwambie tu kwamba hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwa upande wako binafsi kwamba je, unahisi ni adhabu ipi ambayo inamstahili Suzi kwa sasa, kwamba je, aweze kufungwa kifungo cha maisha au aweze kuhukumiwa kunyongwa kwa kosa la kuweza kuua? Ni kipi hasa ambacho kwa upande wako unakiona ni sahihi aweze kufanyiwa Suzi? Adhabu gani ambayo inamfaa aweze kufanyiwa? Niambie kwenye comment hapo, alafu kisha bonyeza neno subscribe. Basi nichukue nafasi hii nikualike, huu ni uchambuzi kwa kina na hapa unazungumza uchambuzi. Kwa hivyo karibu tuweze kuanza uchambuzi. Tutaanzia mwanzoni kabisa ni kufahamisha yale ambayo ulikuwa uyafahamu, lakini pia nikujuza ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri. Sasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni mwanzoni kabisa, kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Winnie. Winnie kama unafahamu tayari alishakwisha kumpeleka polisi kwa upande mzima wa King. Sasa cha ajabu ni kwamba King kuna pointi ambazo zimeonyesha wazi kwamba inabidi waweze kumwachia kwa sababu kesi ambayo aliyoitwa na namna ambavyo alivyokuwa anajidefend, lakini pia ukikumbuka yeye kipindi kile ndiye aliyepiga simu polisi. Ukiangalia mazingira hayo utagundua kabisa moja kwa moja kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa au limekwenda sawa. Kwa hivyo moja kwa moja inabidi waweze kumwachia aweze kufika mtaani na kuweza rasmi polisi wao wenyewe waweze kuanza uchunguzi. Sasa ukiachana hao ni kwamba kuna kitu kipya hapa ambacho kipo kwa upande mzima wa Winnie. Sasa kwa upande mzima wa King anatoka jela, anatoka polisi. Sasa ujio wa kutoka polisi akiwa hajapata msaada wote ule, aidha kwa upande mzima wa Winnie mwenyewe au kwa upande mzima wa Sandra, akiwa hajatoa msaada wote ule, hii inaashiria wazi kwamba King pia ni mtu ambaye inabidi aweze kuwa na misimamo yake. Kwa hivyo hii pia itazidi kumuumiza sana kwa upande mzima wa Winnie, kwa sababu ni vile matarajio yake alijua labda kama akikamatwa basi inabidi aweze kupelekwa jela, aweze kufungwa, lakini imekuwa ndivyo sivyo, kitu ambacho kinakwenda kuibua hisia nzito sana, kwa sababu ataona ni kama alikosea sana, bora hata asingempeleka, kwa sababu kama mtu ameenda alafu kisha akatoka, imagine unamshtaki mtu unampeleka akafungwe, alafu kesho unamkuta mtaani, lazima kuna vitu utajiuliza swali sana, na unakuwa unatamani walau hata ukamuulize maswali kwamba vipi, imekuwaje kuwaje ndugu yangu, lakini inakuwa ni ngumu tena, kwa sababu tayari uhusiano wako na yeye unakuwa haupo, unakuwa sio mzuri. Sasa hicho kitu ndicho ambacho kimechotokea moja kwa moja, ndio ambacho kilichojiri. Kwa hivyo moja kwa moja kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Suzi, ambaye ni Winnie, itakuwa ni ngumu sana kwa yeye kuweza.